Jane Muthoni.
Eh?
Jane Muthoni.
Yeah?
Jane Muthoni.
Jane Muthoni. Haya. Haya. Kuja. Kuja. Kuja, kuja, kuja. Hii kesi unajua huwezi isuluhisha hivyo tu. Lazima uwe mjanja. Haya. Welcome to Trio Classic Furniture, the leading plug of quality, affordable, luxurious coffee tables and TV stands. Visit our showroom in Ngara, Desai Road, or contact us on 0768 157 599. We deliver countrywide. Ladies and gentlemen, karibuni sana. This is PASTA SHOW. Leta mgeni tafadhali. This is PASTA SHOW and of course the leading channel in Eastern Central Africa ambayo mambo hapa hivi ni live, eh? Live, live, live. Karibu sana.
Asante.
Karibu, karibu. Ningeomba nikupe nafasi hapo. Tusonge hivyo kidogo. Njoo hapa, njoo hapa. Songa hivyo kidogo. Njoo hapa, hapa tu. Hapo tu, hapo tu. Tumekungoja hapa sana na tumekungoja kwa sababu tulikuwa tunataka uje uzungumze.
Mhm. Mhm.
Sawa sawa.
Mm.
Ladies and gentlemen, karibuni sana definitely to the home of bangers in East and Central Africa. Ni sisi tu. Sawa sawa. Ambayo tuko live from Studio A na mambo hapa hivi inarambana sana na inawaka. Where is the truth? Kwa sababu hapa hivi I'm getting confused. I'm getting confused totally. Totally, totally, totally. Message tushazipata kwa simu. Lakini story ambayo iko hapa inageuzwa. Sawa sawa. Kwa nini unageuza story?
Mimi sijageuza story.
Hujageuza kabisa?
Hapana, sijageuza story.
Salimia watu.
Okay, nimewasalimu nyinyi nyote. Mimi naitwa Meli.
Huu ni nani?
Okay, huyu ni brother yangu anaitwa John.
Umestuka kumpata hapa?
Okay, nimestuka kumpata juu sikuwa najua ako hapa.
John, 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 John. Unafikiria ukifikiria tu kwako kwa nini yako hapa?
John. Okay. Kuna wakati tulikuwa tumetembea kwa Eliud, kwa boma yake, tukiwa na huyu brother John. Sasa sijui ni nini imemleta hapa.
Haya. Mbona nimekusikiza already ni kama unajua kenye kinaendelea. Ni kitu mmepanga.
Hakuna mimi kitu najua kuhusu watu wenye wako hapa, hakuna.
Huu unamjua?
Mgani?
Huyu.
Huyu namjua.
Unamjuaje?
Namjua kama bwana ya Jane Finn.
Jennifer, eh? Haya. Mato. Mato anajua huyu.
Kujua nani?
Huyu.
Huyu brother yangu ni kama hamjui sana.
Hajui brother yako kiaje?
Anaweza kuwa hamjui sana.
Hamjui kiaje?
Ile tu unajua brother yangu anakuanga kazi Nairobi, sasa hapatikanangi sana. Kwa hivyo anaweza kuwa hamjui sana.
Mato. Hawajaipatana?
Mi sidhani kama okay. Sidhani kama wasaipatana, lakini labda Mato atuambie juu saa zingine tulikuwa tunaenda na Mato wapi nyumbani.
Mato amesema huyu si brother yako.
Ati amesema si brother yangu.
Ndiyo huyu.
Brother yako simjui. Unaanza kusema mambo ya brother yako ama nini? Ama hata uko na maneno zingine. Brother yako mgani? Wewe mwenyewe unasema vizuri. Simjui. Naweza kuwa ni brother yako na simjui. Mali tumepeleka kwenu. Naweza kuwa brother yako na simjui.
Okay, kama kuna mali hiyo maneno unasema ya kupeleka mali, gojea, kama kuna mali yenye unasema ulipeleka kwetu, lazima bradhangu afanye nini?
Ama ni brother yako wa kununua.
Akuwe amejua.
Kwa hivyo
Gojea, sababu gani? Bradhangu anafaa kujua kuna mali ulileta juu sisi na bradhangu wazazi walikufa kitambo. Kwa hivyo bradhangu ndiye anafaa nini? Kujua ulileta mali. Na kama bradhangu hajui, si unaona hiyo, sidhani, sijui ni nini unasema wewe. Lakini huu ni bradhangu. Na hata ukiniangalia mimi na uangalie bradhangu John, tunafanana. Sisi ni brothers na sister.
mwanaume wewe ni nani wewe?
Si umeelezewa? Unataka nikuelezee tena?
Wewe ni nani?
Mimi ni brother ya Mary.
Huyu nani umeniletea? Eh? Unaanza kusema ni brother yako, ni brother yako. Brother yako mgani?
Huyo ni bradhangu. Na siwezi sema ati jueni bwana yangu na huyu ni brother yangu, huyu ni damu yangu.
Unijui?
Siwezi mkana niseme ati yeye si brother yangu, yeye ni brother yangu.
Wacha nikuulize Mary.
Niulize.
Message za bra zako zilikuwa zinafanya nini kwa simu ya Jane Finn?
Ti message. Message gani?
Zenye tulipata.
Mulipata wapi? Unajua sasa mimi sijui kama kuna message mulipata, labda brother yangu yeye anielezee kama mulipata
Simu ilikuwa ya nani?
Message tulipata
ama inasema aje?
inasema huyu ndiye baba ya mtoto wa huyu.
Ati?
Inasema huyu na huyu wako na uhusiano. Na bado hizo message zinasema huyu na huyu wako na uhusiano.
Exactly. Yeah. Yeah.
Jameni. Hapa kuna kitu sielewi. Kuna kitu sielewi.
Exactly. Utaelewa saa ngapi?
Kuna kitu sielewi. Mnafaa mrudie tena. Bradhangu John ati ako na uhusiano na nani? Na my friend Josephine.
Exactly.
Eliud ni bwana yake. Ai, hapana.
Na bado huyu ni bwanake.
Exactly.
Mi kuna kitu, ai, kuna kitu najua kwa
Ambia brother yako akwambie Kenya hujui.
bradhangu.
Ambia John akwambie Kenya hujui.
Ebu nieleze John.
Panua maneno.
Kuna ni nini inaendelea?
Kama gani sasa?
Sasa hiyo nasikia hapa ati kuna message imepatikana kwa simu yako. Ati wewe
Si simu yake ya huyu.
Brother yake ni nani?
ya huyu rafiki yangu.
Sasa yeye ndiye atatuambia ni message gani alipata kwa simu yake. Juu mimi hiyo sijui. Kuna message.
Kuna mtu anakuliwa mtu.
Shika ongea.
Sijui hiyo mimi.
Mbona kuna maneno?
Na watu Mary inaonekana mbona Matuna anakuwa so confidence ati kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu.
Eh.
Vyenye tu iliendelea na story yako.
Mimi vile mmenifanya, mimi najua.
Nimekufanya nini tena?
Ushatafuta mwanaume mwingine, unajua mahali unatupa.
Mgani tena? Bwanangu ndiye anastahili kunijua vizuri sana nje na ndani.
Anakujua vizuri.
Yeye ndiye ananijua vizuri.
Amefikiria amefikiria amezaa.
Mbona wewe useme unanijua?
Amezaliwa.
Kweli unanijua vizuri kuliko bwanangu?
Nilikueleza huyu jamaa amechanganyikiwa. Na kwa sababu amechanganyikiwa huyu ni mke wake na nakatana maneno zake. Kwa hivyo wewe sikuelewi kabisa wewe.
Huyu anajua maneno ya kwa boma za wenyewe, lakini ya kwake
Sikuelewi kabisa wewe. Lakini utanitambua wewe. Kwangu hakuwezi poromoka vile kwako kuliporomoka wewe. Na ninarudia mara tena wewe. Na utajua wewe mimi ni nani wewe. Utanifahamu vizuri wewe.
Umetumwa kwangu.
Kama mke wako ashakataa maneno yako wewe, utanifahamu mimi ni nani.
Ngoja kidogo.
Umetumwa kwangu.
John. Ambieni huyu Kenya anafaa kujua Kenya hajui.
Sema ukweli.
Huyu ndiye anafaa aseme.
Huyu, nimesema huyu. Ambieni Eliud Kenya anafaa kujua Kenya hajui.
Mwambie ukweli sasa.
Mimi nimekwambia straight forward. Mchana waziwazi.
Mwambie ukweli.
Ambieni Eliud Kenya anafaa kuwa anajua Kenya hajui.
Ambia Eliud wewe huo unakuwa bibi yake. Mwambie unamkulia bibi eh.
Eh?
Wewe wacha
Wewe nyamaza wewe.
Mwambie ukweli unamkulia.
kuniweka maneno kwa mdomo.
Mwambie ukweli. Sema ukweli.
Wewe ndio unajua mambo yako wenyewe ama mimi?
Sema ukweli. Sema ukweli wewe ukula bibi yake.
Siku gani ulijua na yeye hajui? Na bibi yake ndiye anafaa ajue.
Na kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wewe Mato? Wewe Mato bwana yangu. Hata wewe kuna kitu naona ni kama unajua.
Kwa nini unaambia brother yangu ati ndiye anakula bibi?
Brother yako ni nani?
Wewe nyamaza wewe, ati anakula.
Brother yako ni nani?
Ngoja, ati unamwambia anakula.
Brother yako ni nani?
Kwa nini unamwambia anakula bibi ya wenyewe?
Najua.
Kwa hivyo mnakuanga na wewe? Kwani mnaendaga na brother yangu wewe?
Mimi najua. Mimi
Kama imefika mahali mke wako
Mnaendaga na achapwe.
acha nipige. Jaribu kunigoga.
mke wako amekataa.
Juu uko na maneno mingi sana. Wewe unafaa
Songa, songa hivyo Mato. Ni nini tena?
huyu ndo anafaa agongwe. Juu hata hajijui venye anaongea.
Mke wako ashakataa hiyo maneno.
Na anajua maneno yako wenyewe, baadaye azunguruke na mambo yako ya kwake. Ananiambia mimi nakulia huyu bibi yake. Asai tuone.
Utakuja kustuka.
Kukuja kustuka na nini?
Kwani messages ziko kwa simu yako?
Mimi hakuna message kwa simu yako.
Utastuka ni ukweli. Ile ukweli itatokea. Hiyo ndio itakukula wewe.
Messages.
Ushaniharibia kwangu.
Boma yangu haishi.
Ushaniharibia kwangu. Ndio huyo rafiki yako mwenye mlikuwa mnaenda kesha na yeye sasa.
Hivyo ndivyo tu mliwekelea pasta wetu.
Saa hii.
Nilikwambia wewe kichwa yako sio
Saa hii hata kwangu hakujali.
Wacha nikuulize Mato.
Ushapata wanaume wengine sasa, iko sawa.
Wewe, hebu nyamaza kidogo.
I'm okay.
Nyamaza. Nimeona kuna kitu hapa mnapanga. Huyu ni brother yangu. Huyu naye ni bwana ya rafiki yangu Josephine. Nauliza swali. Venye boma yangu iliharibika,
Unaniitia wanaume wakuja wanipige.
mnataka tu kuharibia hao watu wawili?
Unawaita wakuja wanipige. Mnataka kuniua?
Nauliza, Yaani mnataka tu kuwaharibia. Mimi niko na uchungu sana.
Mwanaume utalia.
Na brother yangu asiekelewe. Na hiyo mambo nasikia ukisema sema we umeharibu kwako we mwenyewe. Usiwekelee brother yangu, hana makosa.
Nani bwanako?
Usiseme ni ati ni mambo na bwanangu, huu ni brother yangu. Na siwezi mwachilia hivyo hivyo venye naona unataka kumchapa. Hebu jaribu tena kumchapa uone. Huu ni brother yangu na ni damu yangu.
Nyani utanipiga wewe?
Hata mimi naweza nikakupiga. Kwa nini uchape brother yangu? Kwa nini brother yangu unamuuliza nini?
Huyu kichwa yake si mzuri. Huyu akiangaliwa vizuri sana anafaa apelekwe hosi juu kichwa yake si mzuri.
Na nilimwambia yeye ni wazimu. Nilimwambia yeye ni wazimu.
wazimu wewe.
Wewe nilikwambia wewe ni wazimu.
Huyu kichwa yake si mzuri.
Na nikakwambia unafaa kupelekwa upimwe wewe.
Maneno yenye unaongea hata wewe mwenyewe hujijui.
Nimekwambia pia huu kweli yenye anafaa kujua.
Simwambie ukweli bro.
Mimi naongea ukweli.
Aya, njoo nikuulize swali. Njoo, njoo. Kuja. Kuja. Kuja nikuulize swali. Kuja, kuja. Kuja, director kuja na mimi. Nataka uniambie ukweli. Haya, hapa tu, hapa tu. Hapo unamwona vizuri. Njoo hapa. Njoo hapa. Hapo. Hapo unamwona hapa, sitaki wale wakuone. Hapo. Hapo wako sawa? Swali rahisi. Mtoto wa Jennifer anaitwa nani?
Joy Muthoni.
Yeah?
Joy Muthoni.
Joy Muthoni. Joy Muthoni.
Ja, Joy Muthoni.
Joy Muthoni.
Ja.
Wa Jennifer.
Ja.
Haya, enda. Haya. Enda tu, enda tu. Haya, Jennifer, kuja. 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 Unamwona director? Mtoto wako anaitwa nani?
Joy Muthoni.
Yeah?
Joy Muthoni.
Haya. Haya. Haya, kuja. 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 Haya. Mtoto wa Jennifer anaitwa nani?
Karen Wanjiku. Karo Wanjiku.
Caroline Wanjiku. Haya. Huyo ndiye mtoto wako eh? Kuja, kuja.
Mimi
Kuja. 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 Mtoto wa Jennifer anaitwa nani?
anaitwa Joy Muthoni.
Haya. Haya, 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 haya. Kuja, kuja tena, kuja tena John. Kuja tena. Kuja tena, kuja tena. Kuja tu. Mama yako anaitwa nani?
Joy Muthoni.
Eh?
Jane Muthoni.
Yeah?
Jane Muthoni.
Jane Muthoni. Haya.
Aya. Kuja. Kuja. Kuja, kuja, kuja. Hii kesi unajua huwezi isuluhisha hivyo tu. Lazima uwe mjanja.
Wananipiga.
Haya. Unasema anaitwa Karo Wanjiku.
Wanjiku.
Ulimname after nani?
Mama yangu.
Eh?
Mama yangu.
Mama yako.
Ndio.
Anaitwa nani?
Karo Wanjiku.
Eh?
Karo Wanjiku.
Caroline Wanjiku.
Ndio.
Na mtoto wako anaitwa nani?
Karo Wanjiku.
Hmm?
Karo Wanjiku.
Karo Wanjiku.
Ndio.
Haya. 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 Uliname mtoto after nani?
Nile mtoto after mama ya bwanangu.
Mama ya bwanako. Mama ya bwanako. Sawa sawa. Najua hapo mimi na audience kuna kitu tumejua. Sawa sawa.
Hey, ananinyorosha hivi.
mimi na audience Eh?
Ananinyorosha bwana.
Kuna kitu tumejua. Sawa sawa.
Kwa mpango.
Mimi na audience kuna kitu tumejua, na hiyo sitaki niseme sahi. Kuna kitu tumejua. Kuna kitu tumejua already. Already kuna kitu tumejua.
Mimi mjinga na mimi sijui kitu. Hakuna kitu mimi najua, mimi ndio mjinga.
Na kwani mmejua nini? Hiyo nasikia ukisema ati kuna kitu mmejua. Mmejua nini?
Kani mnaweza kuja kunipiga wote. Wote. Hata mwenye anafikiria anaweza nitetea. Kuna kwa peke yangu
Jue kichwa yako ni kaa imeruka.
Ni baya.
Ni kaa imeruka.
Nakaa kama mtu ameruka kichwa. Angalia mimi.
Wewe una venye umeongea, venye unaongea, kichwa yako si mzuri.
Aya, John, wacha nikuulize swali. Ulijulia mtoto wa yule jina wapi? Mtoto wa yule ulimjulia jina wapi?
Nikisikia akimtaja.
Akimtaja. Ulisikia akimtaja wapi?
Hiyo siku yenye tulikuwa kwake.
Hiyo ndio ulisikia? Cha kabisa. Haya. Wewe ulijulia jina yake wapi?
Jina ya mtoto wa Jolphine. Jolphine ni rafiki yangu. Kwa hivyo mimi lazima nijue jina ya mtoto wake. Juu ni mtu mwenye tunaenda kesha, tuko pamoja, fellowship.
Kesha.
Kwa hivyo mimi lazima nijue jina ya mtoto wake.
Nataka kila mtu jina yenye umeniambia ndio jina real ya mtoto.
Ndio jina real.
Hiyo umeniambia. Ya mtoto wako. Wewe na nani?
Na bwanangu.
Jina yenye umeniambia ndio real.
Ndio hiyo.
Ndio real.
Ndio real.
Real.
Hiyo ndio jina ya mtoto wangu, nilimuita, nilimname after my mom.
After your mom.
Ndio. Na niko na uhakika hiyo.
Haya. Wewe jina yenye umeniambia ndio jina real.
Yeah.
Ndio jina real.
Saa mimi hiyo nilikuwa nimejua hiyo jina. Saa hiyo ndio na mimi namuitanga.
Unamuitanga?
Yeah.
Mtoto.
Yeah.
Unamuitanga saa ngapi?
Okay, kuna wakati anakujanga kwangu, kuna wakati wanaendanga kwao. So
kwa hivyo mtoto kuja hadi kukutembelea? Ambieni huyu mtu ukweli. Tafadhali tu. Mwambieni ukweli. Tafadhali tu. Mwambieni ukweli. Acheni kumweka kwa giza.
Na nani?
Kwa hivyo mtoto hadi umtembelea?
Mtoto utembelea babake.
Yeye ndiye si kumtembelea. Kwa brother yake tunaendaga tukiwa na Mary. Na Mary ni shahidi wangu. Sijawahi enda peke yangu kwake. Na mimi naambiaga bwanangu kwenye kuota ninaendanga. Na bwanangu anajua nikienda pali, hata hiyo kesha anajuanga nikienda pali yeye ninamuelezea na anajua. Na nikienda kwa brother kwa ure tunaendaga na Mary. Mimi sijawahi enda peke yangu.
Na mtoto tena.
Ati?
Wanakujanga pamoja na mtoto.
Lakini unajuanga huyu ameolewa.
Yeah.
Director, kata hiyo kitu. Eliud, nimekuhurumia. Nimekuhurumia.
Bona.
Muulize kwa nini?
Ulize bibi yako.
Kwa nini mke wangu nahurumiwa? Mimi sioni la jambo lolote hapa mbaya. Kuna shida.